Imekuwa ikihimiza utalii wa ndani hususani kwa Watanzania kuweza kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa nyumbani Tanzania. Basi ndivyo ambavyo wamefanya wanafunzi kutoka shule ya sekondari Lanzoni jijini Tanga na kuweza kutembelea katika vivutio mbalimbali. Wameweza kutembelea kule mapango ya Amboni, lakini pia na hapo alipokuja kumalizia ni katika bandari ya Tanga. Kama ujuavyo, bandari ya Tanga ni bandari ambayo imekuwa ikipewa kipaumbele sana na serikali kwa nia kubwa ya kuifanya bandari hii kuwa moja ya bandari kubwa ambayo inaweza ikapokea mizigo na kuleta ushindani kati ya bandari ya Tanga pamoja na ile bandari ya Mombasa. Kwa utafahamu mengi kutoka kwa wanafunzi pamoja na mwalimu mkuu ambaye yeye ndo amefanya zoezi hili zima la kuwakusanya wanafunzi hao na kuweza kuwaleta katika vituo mbalimbali na kuweza kutembelea katika jiji la Tanga. Mimi Chris Kiondo pamoja na Peter 255 nyuma ya kamera, tuko tayari kuweza kuhabarisha yale ambayo amekuwa akiendelea kutokea. Lakini pia bila kusahau tumeambatana naye Matika Malichela katika kuweza kuhabarisha haya tuliyokuandalia siku hii ya leo.
Kwa hiyo katika mambo ambayo tuliyapanga, moja ni wakati wa likizo fupi ya mid-term ambayo tarehe 26 mpaka tarehe 12, hapo katikati lazima tufanye ziara ya watoto mjumuisho kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, kutembelea maeneo mbalimbali ya vivutio vya mkoa wa Tanga. Kwanza tulichagua Amboni Caves ambayo kwa Wanatanga wenyewe ni mara chache sana wanakuwa na ushabiki tu kwamba hapo mapango ya Amboni, mapango ya Amboni, lakini obviously hajawahi kwenda. Na mimi kwa watoto wangu kwa kuwaangalia na kuwauliza, nilikuwa nimeona kabisa hawa hawajawahi kufika Amboni Caves. Kwa hiyo nikapendekeza swala la kwanza ni kutembelea Amboni Caves ambayo itaimarisha utalii wa ndani, itakuza sasa Watanzania kuona kumbe utalii sio lazima wazungu watoke nje na kuja kutembelea sisi huko vivutio vyetu, kwamba sisi wenyewe tuna wajibu wa kuvitembelea na kuonyesha watoto wetu, na pia ni sehemu fulani ya kurelax, kufanya mind iwe ifikiri vitu vingine. Nilifahamu pia watoto wangu kwamba pamoja na kujifunza katika jiografia masuala ya bandari, lakini hawajawahi kufika katika bandari ya Tanga. Sasa wafike bandari ya Tanga na waone na wajue nini umuhimu wa bandari na nini matatizo ya bandari. Kifupi, waone vitu vingi vinavyofanyika katika bandari zetu za Tanzania na hususan bandari ya Tanga. Kifupi naweza nikasema ziara imefanikiwa. Katika watoto 300 wa Lanzoni Sekondari waliotembelea ziara ni watoto 155. Kwa hiyo it's almost above 75%. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa katika azima yetu ya kutembelea vivutio vya mkoa wa Tanga. Kutembelea utalii au vivutio vya Tanzania si utajiri, ni mipango tu. Hawa wote tunaowaona na kuja kutembelea huku sio matajiri, ila ni watu ambao wanapanga na kutekeleza, kwamba unajinyima kitu fulani, at least mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka, wewe na familia yako mnaweza mkaenda mbuga za wanyama tu ambazo tunazo, Saadani, Mikumi, Ngorongoro, Serengeti na kadhalika.
Jina naitwa Michael Simon Manuel, ni mwanafunzi wa Lanzoni Secondary School kidato cha 4. Kupitia utalii tuliofanya leo, nimejifunza vitu vingi, hasa katika mapango yale ya Amboni. Nimejifunza, nilikuwa sijui kama mle ndani kuna vitu ambavyo kuna shape baadhi ambazo zinaonyesha kwa mfano wanyama, watu. Kwa mfano mle ndani tumeingia tumekuta kama mchoro fulani hivi wa Maria, alafu malaika kama anashuka kumwambia Maria kitu. Ushauri wangu ni kwamba vivutio vyetu ni vizuri, kwa yani tunashauri, yani nashauri watu wazidi kuongezeka kwenda kutalii katika sehemu hii.
Kwa majina ninaitwa Rose Hezron Mjenga, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka shule ya Lanzoni Secondary School. Sema kweli nimefurahi na nimejifunza vitu vingi kutoka kwenye mapango yale, kwa sababu kulikuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo alikuwa sivijui. Kwa mfano sijajua kwamba ule mwamba kwamba ni wa aina wa sedimentary rocks, alikuwa sielewi kwamba uko muundwa na chembechembe za chokaa, alikuwa pia sijui. Pia alikopo sijui kama mle ndani kuna shape za aina tofauti tofauti, alikopo sijui. Lakini kupitia ziara hii nimeelewa kwamba kuna shape ya salamu, kuna baadhi ya miamba imetengeneza umbo kama la Salamu Maria, kuna kibra, Kuna shape za umbo la mwanamke na mwanaume pia alipo. Sema kweli nimefurahi, pia nimejua vitu vingi kwa sababu ulikuwa vingi kwa sivijui.